Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Ama baad, tunaendelea na tafsiri ya surati Al - Hajj. Kabla hatujaingia katika aya 46, tunarejea kidogo aya 45 tutaipitia, alafu tuingie katika aya 46 insha Allah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Faka'ayyin min qaryatin ahlaknaha faka'ayyin min qaryatin ahlaknaha wa hiya zalimatun fahiya khawiyatun ala urushiha wa bi'rin mu'attalatin wa qasrin mashid. Afalam yasiru fil ardi fatakuna lahum qulubun yaqiluna biha au adhanun yasma'una biha fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. Naam. Aya ya 45 kama tulivyosema, fakaayin, basi wangapi. Ayin inapotiwa kasratain sio kama ayi ayu ipi ni moja tu ipi, lakini ayin litakthir, kam yani kam wa kam, wangapi na wangapi. Fa basi kaayin, wangapi, min qaryatin, katika miji, na makusudio ya miji watu wanaoishi katika miji. Min qaryatin min ahli alqura, watu wanaoishi katika miji hiyo. Fakaayin min qaryatin, na dalili ya wingi takthiri hapo kwa sababu ya min, miongoni mwa iko qura zilizoachwa hazijaangamizwa kwa sababu walikuwa watiifu watu wake, lakini nyingi katika hizo ngapi, miji mingapi? Fakaayin min qaryatin ahlaknaha, tumeviteketeza na kuviangamiza. Ahlaknaha wa hiya dhalima, hali vikiwa miji ikidhulumu, na dhulma kubwa ni kukufuru, alkufr, na kufru hii inaambatana na uovu na dhulma ndani yake na kibri, na yote yanastahiki mtu kupata ghadhabu zake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Fakaayin min qaryatin ahlaknaha wa hiya dhalima, na ikiwa Mwenyezi Mungu anakuonyesha sababu kwamba hiya dhalima, miji hii yote ilikuwa kazi yao kufanya dhulma kila aina, na dhulma hali ya juu kabisa ni kufr. Wa hiya dhalima fahiya khawiyatun ala urushiha. Anaposema khawiyat ala urushiha, yani kila kitu kimekuwa kimeharibika, imebakia magofu tu, ruins. Khawiya, khalia, hakuna kitu yote sakafu zake, yani jengo zima limeporomoka likaanguka, yani halina faida tena. Khawiyat ala urushiha kama tulivyosema jana, maanake kwamba nini, kitu kimekuwa kimeharibika kabisa. Au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha, katika Al-Baqara kuhusu rajulun salih Uzair, kapita kaona mji umekufa, qala anna yuhyi hadhihi llahu ba'da mautiha, vipi Mwenyezi Mungu ataifufua. Tayib, wa hiya khawiyatun ala urushiha, nini manake? Adalil hapa inapokuja kauli kama hii kwamba yote umeangamizwa na umeteketea, poromoka poromoka majumba yao, khawiyat arusha, ina dalili ya kwamba wao walikuwa katika hadhara kubwa zamani, walikuwa katika nini? Katika maendeleo ya hali ya juu, wametatawar sana. Sasa hivi imekuwa yote hilo tu moja tu. Akasema nini kwamba la, tutizame aya nyingine kule, alam tara, katika sura al-Fajr, alam tara kaifa faala rabbuka bi'ad Ad Iram, Ad Iram wa dhati al-imad, walikuwa wakuza na majumba yao yalikuwa na nini, nguzo kubwa kabisa, majengo makubwa, dhati imad.
Alam tara kaifa faala rabbuka bi'ad iram dhat imad wa thamuda alladhina jabu as-sakhra bilwad. Na Thamud walikuwa jabu, sio wameleta jabu, yani wamejenga, wametengeneza jabu sakhra bilwad. Hawa walikuwa nini? Walikuwa wanafanya majumba. Wa Thamud alladhina jabu sakhra bilwad wa kanu yanhituna min aljibali buyutan aminin, kama ilivyokuja katika sura Al-Hijr aya 82, 102 nafikiri, au sio 82, Al-Hijr 82, aya Al-Hijr aya 82 wanaelezea kwa Al-Hijr wa nini Al-Thamud, yani Al-Hijr Al-Thamud wakanu yanhituna, walikuwa wanachonga min aljibali, katika milima, buyutan, wakitengeneza nyumba zao wakiwa aminin, katika amani, la haiwapati mvua wala haipati mporomoko yote, unaona wako katika amani kabisa, lakini Mwenyezi Mungu alikuwa anawapururia tu. Naam. Kwa hivyo ukitizama zilikuwa hadhara kubwa kubwa kama hizi, dalili yake kuharibiwa kila kitu na kuporomoshwa na kubomoka. Fahiya khawiyatun ala urushiha wa bi'rin mu'attala, waliosema kwamba hivi ni visima vyao mu'attala vimewachwa, yamejaa maji lakini hakuna wako wapi, wote wameshaangamia. Kwa hivyo mu'attala imekaa deserted, mu'attala wa qasrin mashid. Sasa hii qasri mashid hii yani na majumba yao ambayo yalikuwa yamejengwa kwa madhubuti, yaibakia magofu, na wanapita wakiona hivi vitu namna gani Mwenyezi Mungu alivyokuwa amebadilisha alama kwa wanaokuja baadaye. Kwa hivyo hata tukisoma katika aya ya Muhammad aya 13, wa ka'ayyin min qaryatin hiya ashaddu quwwatan min qaryatika allati akhrajatka, Aya 13 Surat Muhammad. Wa ka'ayyin min qarya, hii faka'ayyin kule mingapi miji, hiya ashaddu quwwa, ina nguvu zaidi watu wake majabali zaidi na wenye nguvu zaidi, min qaryatika, kuliko mji wako Makka ya Muhammad, kuliko Makureishi ambao allati akhrajatka, au watu wako ambao waliokutoa Makka ukikimbilia Madina. Basi wao qarya, wakaayin min qarya hizo za mwanzo, ahlaknahum, tumeangamiza, fala nasira lahum, wala wana kuwanusuru, khalas wameteketea na kuhangaika. Na au kama katika surati Talaq, hii neno fakaayin wakaayin, hii Surat Talaq namba 8, aya 8 tunasoma Sura Talaq inasema nini? Aya 8 inasema wakaayin min qaryatin atat an amri rabbiha, wakaayin min qaryatin, miji mingapi? Wakaayin min qaryatin, miji mingapi? Atat an amri rabbiha, vimevunja amri ya Mola wake miji hii, yani hawajamfuata Mwenyezi Mungu, hawajaamini, walikufuru. Atat an amri rabbiha wa rusulihi, na mitume wake waliokuja kuwaongoza watu, lakini walikufuru, walipinga amri zao. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema nini aya hii? Atat amri rabbiha wa rusulihi fahasabnaha hisaban shadidan, tukawahisabia hisabu ilikuwa nzito kabisa. Waadhabnaha, ikaishia kwenye adhabu. Adhabnaha adhaban nukra, adhabu ilikuwa kali kabisa. Kwa hiyo aya kama hizi fakain wakain, ya dalili ya kuonesha kwamba nini? Kwamba jeuri zao zote kama tulivyosema, hii tasliyatun lirasul, kumpunguzia zile ni dhiki aliyokuwa nayo na hofu aliyokuwa nayo, na kumliwaza na kumtia nguvu, kumuonesha kwamba yeye Mwenyezi Mungu muweza kila kitu, Na kila kitu amepanga kwa mpango, na yeye yuko katika hifadhi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na hiyo hiyo sura hii tuko katika aya ngapi sasa hivi? Aya 45 hii. Ukichupa upande wa pili kuzama katika aya 48 ambayo tutaipitia baadaye. Wakaayin min qaryatin amlaytu laha wa hiya dhalima. Wakaayin hii 48 baada ya aya mbili iko tena. Wakaayin min qarya, miji mingapi, amlaitu laha, nimewapa muhla, nimewapa muda qarya hizi, wa hiya dhalima, na hali walikuwa wakifanya dhulma, wakifanya ukorofi, wakifanya kila aina ya upotofu. Wa hiya dhalima thumma akhadtuha, kisha nikawatia mbaroni. Wa ilayya almasir, kwa hivyo mwisho wao wataelekea kwangu. Kwa hivyo aya kama hizi ziko tele zenye kuelezea fakain min qaryatin ahlaknaha wa hiya dhalima fahiya khawiyatun ala urushiha wa bi'rin mu'attalatin wa qasrin mashid, na majumba yao kasri zao ziliokuwa madhubuti, lakini zote zimeangamizwa. Alafu tunakuja aya hii, wanaambiwa Makureshi, afalam yasiru fil ardhi, afalam yasiru fil ardi fatakuna lahum qulubun yaqiluna biha au adhanun yasma'una biha. Afalam yasiru fil ardi, je, hawatembei katika ardhi wakatazama, ili fatakuna lahum qulubun yaqiluna biha, watembee. Afalam yasiru fil ardi fayanzuru kaifa kana aqibatu dhalimin, vipi ilikuwa mwisho wao wale madhalim. Afalam yasiru fil ardi fatakuna lahum qulubun yaqiluna biha, alau wakitembea katika ardhi wataona mengi, ili wapate kuwa na nini, na nyoyo zao zikawa zinazingatia. Yaqiluna, natia katika akili zao wakazingatia, kumbe hivi. Na hawa walikuwa Mwenyezi Mungu anawafunua macho katika ili wakae wazingatie Makureshi, ili waogope namna gani yalikuwa yanatokezea kwa kaumu mbalimbali zilizopita, na ilhali wao wanazo dalili, kwa sababu katika kutembea tembea kwao walikuwa wanapita katika miji iliyoangamizwa, kama ilivyokuja katika Sura Safat. Allah anaambia katika aya 137 138, wa innakum latamuruna alaihim musbihina wa billayli afala taqilun, na ilhali nyinyi, wanaambia Makureshi katika Sura Safat aya 137 138, mnapita katika majumba yale yaliyoangamizwa katika miji yao, wa innakum latamuruna alaihim, mnapitia wale mnapitia musbihin, wakati safari zenu, wakati mwingine mnapita time za asubuhi, wa billaili, wakati mwingine time za usiku. Kwa hivyo kama kaumu Lut anaelezea hapa wa Lutan la min almursalin, kaumu yao namna gani walivyoangamizwa, na nyinyi mnapita siku nyingine asubuhi, wakati mwingine wa billaili usiku mnapita. Basi hampimi wenyewe kwa nini hawa mnajua kwamba ilikuwa kaumu za zamani hizi kaumu Lut wakaangamizwa. Sasa kwa nini sasa nyie hamchukui ibra, funzo kwenu nyie mkaogopa asije akakutokezeni na nyinyi kama iliwatokezea hawa kaumu Lut maangamizi haya. Kwa hivyo wabilaili afala taqilun, hamkai mkapima, hamtia akilini, mnazo akili nyie. Ndio kwa maana ikaja hapa fatakuna lahum qulubun yaqiluna biha, wanapokwenda watumia akili zao wanapokwenda katika safari zao watumia akili zao. Qulubuhum biha ama, lakini nyoyo zao zina nini? Zina upofu, nyoyo zao zina upofu. Dalili annahum kanu ala walikuwa katika nini? Kwamba hawa watu Makureishi walikuwa wanajiendea tu, hawakai wakapima, hawakai wakauliza, lakini wanajua kwamba wale walikuwa nini, walikuwa watu walioishi kabla haya, lakini wameangamizwa. Kwa hivyo ikiwa qulubum biha ama, ikiwa nyoyo zao zina upofu, kwa sababu alqalbu idha amia dhalla sahibuhu. Alqalbu idha amia, moyo unapoingia upofu basi humpoteza yule mwenye moyo akapotea. Hivi ndivyo unavyosema. Kwa hivyo na afdalu ya mtu anakuwa nini? Afdalu alaql maarifatu linsan, afdalu alaql maarifatu linsan binafsihi. Binadamu akaijua nafsi yake, basi hiyo ndio mtu mwenye akili, akajijua anakwenda wapi. Naam. Sasa aya hii inasema nini? Hawa watu walikuwa wakijiendea tu. Sasa hizi aya zinawashtua, tizameni na mjue kwamba yoenda kakufikieni na nyinyi mtapokuja kusimamishwa mbele ya haki, msije mkasema hamjapewa habari. Mnajua habari zote hizi. Afalam yasiru fil ardi fatakuna lahum qulubun yaqiluna biha, ikawa lao wanazo nini? Wanazo nyoyo za kuweza kuzingatia, au adhanun, au masikio, yasmauna biha, waka masikio ya kusikiliza, ya kuweza kusikilia ili wakapata kuogopa, kwa sababu mtu anajifunza mambo kutokana na yale anayoona, kutokana na yale anayosikia. Kwa hivyo au adhanu yasmauna biha, mambo mawili zaidi haya ndiyo yanomfanya mtu kuweza kurealize yale yanayotokezea katika mambo yanayomzunguka, ama asikie ama aone. Macho anayo lakini haoni, hawajajifunza bado. Yote mnayoona bado hamtaki kujifunza, mmeyasikia yote na ya kweli hamtaki kufuata, na nyie mmekaa katika uziwi wenu tu. Kwa hivyo wanaposema adhanu yasmauna biha, hawana macho, hawana masikio. Ikiwa hawana, wajue kwamba fa innaha la ta'mal absar, wajue kwamba sio macho yanayopofoka. La ta'mal absar, sio absar macho yenye kupofoka. Walakin ta'mal qulubu allati fi sudur, walakin ta'mal qulub, zenye kupofoka ni nyoyo ambazo lati fi sudur, vimo vifuani. Zenye kupofoka ni moyo viliokuwa vifuani. Innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. Tunasema siku zote kuna neno basar na kuna basira. Basar, macho yanaweza kuona, na wingi wake al-absar. Al-absar fa innaha la ta'mal absar, sio macho yenye kupofoka. Albasar walbasira, albasira kuona kwa nini? Kwa moyo, basira. Na jamu yake al-absar ile basar, absar, basira, basair, basair. Albasar ni hasa, hasatul ain, kuweza jicho kuona mada, vitu vyote ambavyo vilikuwa mbele yake. Kwa hivyo alashya almuhita biha, mambo ambayo yaliyomzunguka macho yanaweza kuona. Ama albasira wanasema hiya nuru alqalb, ni nuru ya moyo, nuru alqalb alladhi yudriku haqaiq alumur, nuru ya moyo yenye kuona mambo kwa uhakika wake, kwa vilivyo hasa, wa bawatiniha, na ya ndani yake yanafichika, yanaona. Hiyo ndio basira. Kwa hivyo vinapofoka macho si kitu, lakini albasar amekuwa ama bilbasar, haoni, lakini moyo wake unaona, nuru inapata nuru. Fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub Allati fi sudur, venye kupofoka ni zile nyoyo zilikuwemo vifuani, havioni haki. Kwa hivyo alqalb alladhi yudriku al-umura wa haqaiq al-umur, moyo ambao unaona vitu na uhakika wake na undani wake, huo ndo moyo uliokuwa hai, moyo unapata nuru kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo albasira ni jambo muhimu sana katika qulubun biha a'ma. Na sasa inakuja suala hivi, hal alaql iko katika moyo fi alqalb au alaql iko katika ubongo? Sasa ana bongo, akipeka kidole kwenye bufuru lake hapa asema napima mimi kwa akili yangu. Sasa akili iko wapi? Fi dimagh au fi alqalb? Qurani tunaona hii kwamba inasema nini? Wenye kupofoka nini? Ni nyoyo. Na Mwenyezi Mungu anasema nini? Awalaysa Allahu bi'alama bima fi suduri alalamin. Awalaysa Allahu bi'alama bima fi suduri alalamin, Mwenyezi Mungu hajui yale yalikuwemo katika vifua vya walimwengu wote. Al-Ankabut aya 10, Al-Ankabut aya 10. Awalaysa Allahu bi'alama bima fi suduri alamin. Na kama hadithi ya Mtume maarufu katika Nawawi tunaitwa hadithi inasema nini? Wa inna ala wa inna fi jasadi mudgha, katika mwili kuna kipande cha nyama, idha sulihat saluha aljasad kullu, ikitengenea basi mwili mzima unatengenea. Wa idha fasadat fasada aljasadu kullu, na ikifasidika na kuharibika imeharibu mwili mzima. Ala wa hiya alqalb. Kwa hivyo moyo ndio unaoharibika au kutokuharibika. Yani kuna alaka baina moyo na ubongo. Wanasema nini? Kwamba ubongo ndio unaopeleka information, unasaidia, zinafanya kazi kwa pamoja, ubongo zenye kupeleka information katika moyo, na moyo unatasarraf, na moyo ndio unatasarraf baadaye. Tunaposoma sisi kisa cha Abu Jahil katika surati Al-Alaq, la illam yantahi, kama hajasita mambo yake haya, lanasfa'an binasiya, tutamkokota. Nasia wanasema ule nywele za mbele hizi, forelock wanaita nasia. Lakini pia nasia ukitoka zaidi maana kuliko hizo nywele za nje inakwenda kwenye ubongo, sehemu ya mbele ya ubongo na sehemu hii frontal lobe of the brain. Sababu brain kuna cerebellum na cerebrum, cerebellum na nyingine, na kwa hivyo sehemu ya mbele ndio inaitwa frontal lobe of the brain. Sehemu hii kama wanavyosema nini, aya hii ilipokuja watu wakatafsiri nini, kalla la lam yantahi, kama hatustop, akaacha mambo yake aliposema kwamba mimi hawazabani mimi siogopi, nitapelekea kila mmoja watumwa wangu 10 wapigane nao. Fa innaha, wakasema la illam yantahi lanasfa'an bin nasiya, tutamkokota kwa nasia, tutamkamata sehemu za nywele zake mbele hapa. Halafu kisha na aya pili, nasiyatin kadhibatin khatia. Hii nasia hii haiwezi kuwa nywele sasa, haiwezi kuwa nywele, ila nini, sehemu ambayo kuna nywele hizi za mbele inaitwa forelock. Sehemu hii hapo ndo penye kipande cha dimagh, sehemu ya ubongo ambayo yenye kubeba amri zote. Anasema hii nasiyatin, aya imesema kwa wazi kabisa, nasiyati yenyewe ndiyo kadhiba, ndiyo yenye kusema uongo, the lying brain, khatia ndio yenye kufanya makosa, nasia. Wakafasiri zamani lanasfa'an bin nasiya, tutamkamata kwa sehemu ya kichwa hapa, sehemu ya mbele ya kichwa chake, kishungi au nini cha mbele, Alafu kisha nini hiyo nasiyatu kadhibin, nasia nani? Ya msema uongo wa khatiin. La, aya haisemi hivyo. Aya nasa bin nasiyati yenyewe ndio kadhibatin, yenyewe ndio khatia. Ina maana kwamba amri zote zinatoka katika nasia. Ina maana hapa dalili ya kuonyesha kwamba nasia ndio yenye kutasarraf na kila jambo. Na tunaposoma nasia, aljuzu alamami fi dimagh, sehemu ya mbele ya ubongo, frontal lobe, nasema ambayo hiyo tu'tabar nasia, ndio mas'ul, ndio inchaji za kazi kubwa kabisa za kiwiliwili, kazi kubwa kabisa yenye kuchukua yani qararat zote, zenye kutoa nini decisions zote, na kazi ya nasia hiyo. Nasia ina kazi yake nini tena? Nasia kazi yake at-takhtit, planning, careful planning ina plan. Haya, nasia hiyo inafanya nini? Nasia hiyo ina tahakum, yenye kucontrol jambo lolote na kutekeleza jambo kwa mujibu wa ile control inapotoka amri katika nasia, niamini siamini, nifate sifate. Na haya pia inasababisha reaction katika mwili, infialat, namna gani hisia, kuhamaki, kufurahi, hizi zote zinakuja katika nini? Kuleta amri. Anasema Sheikh Abdul Majid Zindani Allah yarhamu, anasema ukimtoa binadamu nasia hii khalas, unaweza kumweka kwenye bahari akajitupa, anaweza kufanya kaingia kwenye moto, hawezi kudiriki mambo akayafahamu kwa vilivyo. Kwa hivyo anakuwa kama mtu aliyepoteza akili. Nasia hii ndio sababu ya kusema mimi nataka kuwa mu'min, na nasia hii ndio nataka kuwa nini, mimi nataka kuwa kafir. Kwa hivyo nasia ndio central command hiyo ya mambo yote haya, ndio inosababisha nini kwamba mtu awe anaamini au anakataa imani. Fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. Kwa hivyo je, kwenye ubongo au kwenye akili? Hii ni mahali nini, watu kuto kukubaliana katika pointi moja. Hal yenye kutasarraf kila kitu akili, ubongo ambao kwenye brain au katika moyo, au zote mbili zinafanya kazi pamoja, zinapelekeana information, na kwa hivyo uamuzi unatoka kwa pamoja. Yale yanokusanya na kuanalyze na kuchambua chambua brain, inapeleka kwenye moyo. Moyo unachukua nini? Ndio headquarter ya kunini, kuamini, kuwa na huzuni, kuwa na furaha, kuchukua mawqif ya hili jambo. Haya mambo katika mambo ya khilafu ambayo kila mmoja kasema yake katika hivi au hivi, lakini Qurani nusus na nususu shar'i pamoja na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinasema nini? Fa inna ta'mal qulub allati fi sudur. Hadha wallahu a'lam.